Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika chaneli yetu hii, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi ambao ndani yake kuna ibada adhim, ibada tukufu, ibada ya saum. Ndugu zangu, ibada ya saumu ni ibada ambayo ina nafasi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kuwa tumeamrishwa kutekeleza ibada nyingi kasalati, kama vile swala, wazaka, zaka, walhaji, hija, wasadaqati na sadaka, pamoja na ibada zingine, lakini ibada hii ya saumu ni ibada ambayo ina manzila, ina nafasi tukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika yale ambayo yanaonyesha utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada hii adhafa ilaihi, ameiegemeza kwake pale aliposema kullu amali ibni adama lahu illa saum wa fi riwayatin illa siyam, matendo yote anayoyafanya mwanadamu ni kwa ajili yake isipokuwa saum. Matendo yote anayoyafanya mwanadamu ni kwa ajili yake isipokuwa saum. Fa innahu li wa ana ajizi bihi, hakika saumu ni yangu mimi. Mwenyezi Mungu anasema saumu ni yangu mimi na mimi ndiye ninayelipa, ndiye ninayemlipa mfungaji. Ndugu yangu, siku zote jambo linapoegemezewa kwa mtu au kwa yule ambaye ana utukufu, basi huwa inaonyesha kuwa na jambo hilo nalo lina utukufu, lina nafasi, kwa maana haliwezi kulingana na mambo mengine. Hivi mfano, rais wa nchi akatoa maagizo kwamba wananchi wa Tanzania fanyeni moja, mbili, tatu. Ametoa maagizo hivyo, na hayo yote mtakayoyafanya, ripoti zenu mzifikishe kwa wakuu wangu wa mikoa. Ikiwa wewe upo mkoa wa Mwanza, basi hilo utakalolifanya lifikishe kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Wewe wa Iringa, hilo utakalolifanya lifikishe kwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Lakini akaendelea akasema, isipokuwa jambo fulani, jambo namba 6, hilo ambalo mtakalolifanya ripoti zake zote zileteni kwangu, na mimi ndiye nitakayeangalia mmoja mmoja, nani ameifanya, anayefanya vizuri ni nani katika hilo jambo, ripoti zake zote leteni kwangu. Bila shaka hilo jambo namba 6 ambalo kiongozi wa nchi amesema ripoti zake ziende kwake, linaonyesha jambo hilo dha sharaf, ni jambo ambalo lina utukufu, ni jambo ambalo lina nafasi ya pekee tofauti na hayo mambo mengine. Kadhalika ibada tukufu ya somo, tunatambua wazi kwamba Mwenyezi Mungu ametufaradhishia ibada nyingi, sio saumu peke yake. Kuna swala, kuna zaka, kuna hija, lakini pia kuna ibada zingine, sadaqat. Na ibada zote hizi ambazo tunazozifanya tunazifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili ziweze kukubalika lazima ibada hizo zote zifanywe kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu, yani zisifanywe kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya kitu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisin lahu ddin, na hawakuamrishwa isipokuwa wameamrishwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, tena kwa kumtakasa. Yani ibada zake hizo mnazozifanya mfanye kwa ikhlas, mfanye kwa kumtakasia Mwenyezi Mungu, kwamba hamfanye zikiwa zimechanganyika na chochote kile, hamfanyi kwa ajili ya watu, hamfanyi kwa ajili ya vitu, hamfanyi kwa ajili ya kusifika, kutajwa. Fanyeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii inakusanya katika ibada zote. Kwa hiyo ibada zote tunazozifanya tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hivi mfano ndugu yangu, sasa hivi wewe unaingia katika swala, ukishafungua takbira yako, takbiratul ihram, ukasema Allahu akbar, Bila shaka kuna maneno ambayo utayasema, maneno haya unayaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukionyesha kwamba ibada yako hiyo unayoanza kuifanya hufanyi kwa ajili ya yoyote yule, unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Utamwambia wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikin. Lakini utaendelea utasema mpaka mbele, utasema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Umeona unavyosema haya, wajjahtu wajhia, nimeelekeza uso wangu, kwa maana nimejielekeza kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, tena nikiwa Muislamu safi, na mimi si katika washirikina, kwamba haya ninayoyafanya simshirikishi yoyote yule, wala sishirikishi chochote kile, nafanya kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu. Maneno haya unaelekeza, unamwambia Mwenyezi Mungu. Utaendelea mpaka kule utasema, hakika swala yangu na ibada zangu na uhai wangu na kufa kwangu vyote hivi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe wote. Na hivi ndivyo nilivyoamrishwa kwamba nifanye haya yote kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu. Mbona maneno haya ambayo tunaelekeza? Kumbe swala na ibada zingine zote lazima zifanywe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tayeb. Pamoja na hivyo, ibada ya funga Mwenyezi Mungu akaihusisha akasema, ibada hii fa innahu li, ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye ninayelipa kwa yule aliyefunga. Ndugu yangu, kwa nini ameegemeza ibada hii? Pamoja na kuwa ibada zote tunazifanya kwa ajili yake, ameegemeza kwa sababu ibada hii ni ibada ambayo dha sharafi, ni ibada ambayo ina utukufu, ni ibada ambayo ina nafasi kubwa, ni ibada ambayo atakapofanya vizuri mja akatekeleza kwa yote ambayo yanayotakiwa, ni ibada ambayo inamfikisha mja katika uchamungu. Ni ibada ambayo mja anaacha vyakula vyake, anaacha vinywaji vyake, anaacha starehe zake, hali ya kuwa ana uwezo wa kufanya, ana uwezo wa kula, ana uwezo wa kunywa mchana wa mwezi wa Ramadhani, ana uwezo wa kuziendea starehe zake, lakini anaacha vyote hivyo akisema ibada hii ni ya Mwenyezi Mungu, naacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anayenifuatilia, Mwenyezi Mungu ndiye anayeniangalia katika ibada hii, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atakayenilipa. Hii ndio ibada tukufu ya funga, ndio maana akasema hii ni yangu mimi. Ibada nyingine ya swala unaweza ukaswali, lakini mtu wa pili akajua fulani anaswali, ukawa huswali, mtu wa tatu akajua fulani aswali. Ibada ya zaka, ya hija, zote mtu akwenda kuhiji Maka anarudi na jina kabisa limebadilika, anaitwa Alhaji, kwamba yule anajua Alhaji yule, kumbe alienda kuhiji, inajulikana kwamba mtu alienda kuhiji. Lakini ibada ya saumu sio hivyo. Inawezekana kabisa mtu akala, mtu ana matatizo fulani ya kiafya, sheria imemruhusu afungue asifunge, akala nyumbani kwake, lakini akiondoka na yeye hawezi kujidhihirisha mbele za watu kwamba si mwenye kufunga, lakini hakuna atakayemtambua kwamba huyu fulani leo hajafunga. Hii ni siri ambayo inabakia kati yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mungu akasema ibada ya funga ni yangu mimi na mimi ndiye ambaye nitakayelipa, ndio nitakayemlipa kila mmoja namna alivyofunga. Ndugu yangu, ibada hii tukufu ina nafasi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kama tutaifanya kwa kufata taratibu zake, tukafata masharti yake, yale yote yanayotakiwa ndani yake, ni ibada ambayo itatufikisha katika lengo lake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo tunayokumbushana yawe ni kwa ajili yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atujalie tuwe ni wenye kusikia na tuweze kuyafanyia kazi. Atukubalie ibada yetu tukufu ya funga, atupe afya, atupe uzima na tuweze kukamilisha masiku yaliyobakia.
Atukubalie ndani ya masiku yaliyotangulia yale ambayo tumekwisha yafunga, sehemu ambazo kuna madhaifu, basi yeye anajua kwamba sisi ni wadhaifu, ukamilifu ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.